AT leo ameamua kuitumia akaunti yake ya Instagram kwanza kumshukuru Harmonize, lakini pia kuwataka Wazanzibari wasirubuniwe, wamsupport Harmonize kwa kiasi kikubwa. Sasa amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kuweka picha ya Harmonize, alafu kwenye caption ameandika, nimekuwa nikifanya kazi kwa kuzingatia ukubwa wako na heshima ya watu wetu wote. Nichukue nafasi hii kukushukuru wewe Harmonize na kila shabiki wako na uongozi mzima kwa kufanya leo AT azungumzike, atizamike upya, pamoja na kuwashukuru kwa dhati medias zote kwa kila sekta na fansi wangu na wasanii wenzangu wote wanaonipenda na wasionipenda. Mimi niseme shukrani sana sana, mbarikiwe. Naomba nitoe ahadi ya kufanya kazi nzuri zaidi na kwa uadilifu. Wazanzibari, naomba niwaambie tu, huyu kijana ni ndugu yetu, ana roho ya kipekee. Tokea nimekuwa naye karibu na kuna makubwa kwa bara na visiwani kwetu. Get ready, msirubuniwe, njooni nilipo nasema. Cheichei, kila mmoja aitikie cheichei, tusonge mbele. Akaweka emoji ya kushukuru, hashtag X, akaweka emoji ya crown ya king. Sasa anasema kwamba Wazanzibari wasirubuniwe, waende alipo, yeye anamsupport Harmonize. So hapa anataka kwamba Wazanzibari wote ambao wanamkubali na kumheshimu wamsupport pia Harmonize, kwa sababu ameshaweza kutendewa huo wema ambao amekuwa akiuzungumza siku zote. Utakumbuka alishawahi kuja hapa SNS kufanya interview, akazungumza namna ambavyo Harmonize aliweza kumheshimu, kumtreat kama brother, na akasema kuna wasanii wengi sana ambao waliwaomba nafasi wakamnyima, aliwaomba pia kushirikiana nao kwenye kazi wakamkimbia, wakati yeye alishawahi kushiriki kwenye kazi zao kipindi hicho anafanya vizuri. Lakini hivi karibuni baada ya kuonekana kidogo ameshake, ameyumba kimuziki, wengi walimtenga na kushindwa kumsaidia ama kumpa support. Lakini from nowhere ndo hivyo Harmonize akaja kusimama na kuweza kumrudisha AT. AT amefanya kazi na Anjella, kazi imefanya vizuri, na sasa hivi unaona namna ambavyo hata interaction imekuwa kubwa sana ukipitia kwenye page yake. Kumekuwa kuna watu wengi sana ambao wanamfuatilia kwa kiasi kikubwa. So hiki ni kitu ambacho kinafanya endelee kumheshimu Harmonize, na hapa anajaribu kuwashawishi Wazanzibari waweze kumuunga mkono ama kumsupport Harmonize na muziki wake kiujumla. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.